Asabru inda sadamati lula, tatizo la namna yoyote ambayo wewe linakufikia, shida ya namna yoyote ambayo wewe inakufikia, changamoto ya namna yoyote ambayo inakufika, asabru inda sadamati lula, subra inapatikana hapo mwanzo wa tatizo lako. Nafsi zetu zinatamani mambo mengi, nafsi zetu zinatarajia vitu vingi, lakini wakati nafsi zetu zinatarajia vitu vingi, ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatengeneza matarajio yake yeye kama msemaji wa vyote. Wakati wewe unatamani kupata gari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wakati huo anakupa mkokoteni. Wakati ambao wewe unatamani kuvuna sana, ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha panya katika shamba lako aendelee kukopoa. Wakati huo huo ambao wewe unatamani upate mke mzuri wa kuishi naye, ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia mke ambaye atakupa changamoto. Wakati huo huo ambao wewe unatamani sasa upate watoto ambao watakuwa na tarbiyatul Islamia, ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa watoto ambao hawaelewi chochote, manyanyu ndio wasioelewa chochote. Wakati ambao wewe unatamani leo upate walau riziki ambayo itatosheleza familia yako, ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukadiria riziki yako, anakupa riziki ambayo haitoshelezi familia yako. As-sabru inda sadamatil ula, subiri, subiri, fanza subra, one day yes, Allah ndio anayepangilia katika kila kitu. Huyo Ali ibn Abi Talib anasema sausbiru hatta yajizu sabru an sabri, nitafanza subira mimi mpaka subira yenyewe ishindwe kutokana na subira yangu. Mimi sausbiru hatta yanzura arrahmanu fi amri, nitafanza subira mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atizame jambo langu. Kwa kuwa tumeambiwa tufanze subira katika changamoto zetu, basi nikutie moyo ndugu Muislamu, fanza subira. Kuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangilia ama amekupangia kadari zako. Wakati ambao ulitamani kufanya kazi za kiofisi, umechukua masters, umechukua degree, umechukua diploma katika ngazi za kielimu, lakini ndio wakati huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekushusha. Elimu uliyokuwa nayo haifanani na kazi unayoifanya.
Sharkhan TV. Unaangalia Sharkhan TV, nguvu ya Muislamu na sauti ya umma.